Kwa hiyo sisi kusema kweli swala hili sisi linatuuma.
Viongozi watuondolee tu kile kigenge cha ile bangi na wale wauzaji wa pombe. Wakishatuondolea wale tu, sehemu mtaa uko na amani.
Vijana wetu hivi sasa hivi kuanzia mtoto wa miaka 15, yani ukimpata kwako kama havuti sigara, wewe ushukuru Mungu, mtoto wa miaka 15.
Kero kubwa sasa tunataka tuondolea wao wavutaji wa bangi, wauzaji pombe zinatuathiri kwenye mtaa wetu.
Sasa hili mimi kusema kweli linaniuma.
Ni katika hamkani ya patashika nguo kuchanika kwa wananchi wa shehia Kibweni visiwani Zanzibar, ni katika madai ya uwepo wa nyumba zaidi ya tatu zinazosadikiwa kwa uuzaji wa gongo haramu pamoja na bangi. Wakizungumza na Mshindo TV, wananchi hao wamesema uwepo wa uuzaji haramu wa gongo hizo katikati ya mitaa kupelekea uharibifu mkubwa kwa vijana na watoto ambao ndio taifa la kesho.
Kusema kweli hili swala mimi linaniuma sana, kwa sababu sisi tuna watoto ndo kama vile watoto wadogo, au sivyo? Kila mtoto anayekuwa basi anakuwa na mitihani kama vile. Sasa tunahofia na vile vile tunauzwa bangi chini ya mtaa wetu. Ushanifahamu, pombe, bangi, ushanielewa eh? Lakini kusema kweli kero langu kubwa ni maudhi ambayo kwa tunaokuja kufanyiwa kwenye mtaa wetu au nyumba yetu. Uuzaji wa gongo, masuala ya bangi, basi naomba serikali iwachukulie hatua wajua wenye wao.
Kuna mambo ambayo yanatokezea si mara kwanza wala mara mbili, yashatokea kama mara tatu kwa hapa mtaani kwetu, ambayo mambo yaliyoambatana na kuhusu masuala ya wauza gongo aima sehemu zinazouziwa mambo ya ulevi. Na hili tokeo ambayo si mara ya kwanza au mara ya pili kutokea mambo kama haya kwenye sekta kama hizi za kwenye ulevi. Ikiwa sisi haya mambo tunayachukia sana katika jamii, kuuza gongo aima wizi wizi, maana ndo shughuli ndo zinazofanyika. Ukishalewa lazima unaweza ukafanya matokeo ya kimaajabu ajabu, na wapo wengine wanalewa hawafanyi matokeo ya kimaajabu ajabu, lakini ukishalewa tena lazima tu kuna mambo ya maajabu ajabu yanaweza akatokezea. Na hizi sehemu ambazo zinazouzwa gongo ni sehemu karibuni sehemu 3 mpaka 4 kwa upande wa mtaa wetu hapa. Ina maana tukipambana nayo haya mambo kuyakataza, kuna baadhi ya watu wanafurahika, kuna baadhi ya watu wanachukia, kuna watu wanatunyoshea maneno, kuna watu wengine wanatuonyeshea vitendo vibaya vya kutuletea mpaka mapanga ndani ya mtaa wetu. Kiufupi, kutokana na haya sisi tunachukiana nayo na tushachokana nayo. Hata kama tunakwenda huko polisi kupeleka hizi taarifa zetu, bwana kuna 1 2 3, utakuta siku 2 3 watu wanarejea tena vile vile kuuza ulevi. Ina maana sisi haya mambo tunayachukia na hatuyataki hapa mtaani kwetu. Kutokana na hili, kwa kweli sisi tunaumia katika jamii ya hapa mtaani. Tunatakiwa haya wananchi tushirikiane zaidi, kama tulivyokuwa tumeshikamana, tuendelee kushikamana kwa pamoja, tusirudi nyuma. Ikiwa mambo haya hapa tutakapoyaondoa kwa kuyakataza kwa nguvu zetu, kwa mikono yetu, wema kuchukia, lakini haya mambo yatakaa sawa. Ikishindikana hapo, ina maana pana ugumu kwa kusema lile ukweli. Kama tunaweza tukayaondoa haya, ni lazima tushirikiane wanakijiji sote tuweze kuyachukia haya, aima kwa kuiondoa kwa hali na mali. Na bado haya mambo yanaendelea kila kukicha. Ina maana hapa vijana wetu hivi sasa hivi kuanzia mtoto wa miaka 15, yani ukimpata kwako kama havuti sigara, wewe ushukuru Mungu, mtoto wa miaka 15. Lakini kuanzia hapo miaka 15 kwenda mbele, wapo hapa vijana wenye miaka 25, 22 mpaka miaka 30, yani wameharibika, hawafai, yani hawana maana ukiwatizama kwa miondo yao au kwa mienendo yao au makazi yao au kufanya kwao kazi, inakuwa kwa kweli ni vigumu. Ukiwatizama kwa sura unaweza kumuona huyu ni mtoto ana miaka 40 au 50, kumbe ana miaka 18 au 20, kutokana ule uso wake ushabadilika kwa masuala ya kuvuta bangi au kunywa gongo. Kwa kweli haya mambo yanatusikitisha sana. Ikiwa mimi ni mzee wa hapa mtaani, naumia sana kwenye nafsi yangu.
Ni uuzaji wa pombe na uuzaji wa bangi mtaani kwetu limekisiri. Ukiangalia watoto hawaendi skuli, hawaendi mavyuoni, wapo wao kwenye vigenge tu. Kwa hiyo sisi tunaomba ushirikiano wao viongozi watuondolee tu kile kigenge cha ile bangi na wale wauzaji wa pombe. Wakishatuondolea wale tu, sehemu mtaa uko na amani, kwa sababu sisi ndo tuliona watoto, sisi ndo tuliona ndugu, tunaumia na majanga ambayo yanayotokea ni mengi. Kwa hiyo sisi tunaomba tu ule mtaa uondoshwe ile maskani. Basi ni matukio ambayo ni makubwa sana. Unakuta watu wanapigana wao kwa wao, ukiangalia ni ndugu, ni familia, wanachinjana. Ukiangalia ndo kama hivyo, unakuja kukuta tu asubuhi pembezeni mwa mwenzio au kwako, unakuja kumkuta mtu tayari kashakufa, humjui anapotoka. Ukiulizia unaambiwa anatoka Bububu, anatoka Masingini, tunakuja kuwekewa sie huko.
Kwa hiyo linatuumiza.
Uuzaji wa pombe unatuathiri sana kwa watoto wetu, wanatuuzia chini za nyumba zetu, wanauza pombe, bangi. Kwa kweli zinatuathiri sana kutokana na sisi tuna watoto wanaona kile kinachotokea, huenda wanaweza wakafuata au yani changamoto nyingi tu tunazipata kiukweli, kero kubwa. Sasa tunataka watuondolea wao wavutaji wa bangi, wauzaji pombe, zinatuathiri kwenye mtaa wetu. Sisi tunaomba serikali itusaidie je kuwaondosha sasa wao wanaouza pombe, wanauza bangi, watuondolee.
Akizungumza kwa hisia kali, sheha wa shehia Kibweni Bi Subira Haji amesema wameshajaribu kufanya operation mara kadhaa wa kadhaa, lakini isivyo na mafanikio, na kwa masikitiko makubwa vijana hao na kina mama hao wanapowakamata kwa kuwafikisha katika vyombo vya sheria, vijana hao na kina mama hao hurudia tena mitaani na kuendelea na shughuli zao kana kwamba hawana habari na aliyopita nyuma.
Mimi naungana na wananchi wangu wa shehia yangu wa Kibweni, lakini pia na wananchi ambao walioko shehia jirani ambazo ni ya Mtoni, Sharifu Musa na Kwagoa ikiingia na Mwanyanya, ambao changamoto hii ambayo imekithiri ndani ya maeneo yetu, ambapo kuna baadhi ya wananchi ambao wanafanya kazi ambayo sio ya halali. Kazi hii ni changamoto sana katika maeneo yetu, na changamoto hii inaleta athari za kusababisha vijana wetu kupata matatizo ambayo yanawafanya wanaharibika, kuondoka katika jamii na utamaduni wetu na silka yetu, wanaenda katika sehemu ambayo sio rafiki, ambayo wanatumia vilevi, ikiwemo ni ulevi wa gongo na ulevi wa bangi na ulevi wengine ambao sasa umeingia, ambao unaendelea kitu chochote, kwa sababu unaambiwa unapokunywa kikasababisha akili yako kuwa nyingine, hicho chochote kinasababisha kwamba ni nini? Ni kilevi. Kwa hiyo mimi na wananchi wangu naunga mkono swala hilo. Tunahangaika sana na watu hawa, ni watu maarufu ambao kila siku tunawapelekea taarifa zao na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini mwisho wa siku wanarudi wanafanya tena masuala haya kwa haya. Sasa sisi masheha ambao mimi na masheha wenzangu tumeshirikiana kwa pamoja katika kupiga vita na kuondoa swala hili liloko la changamoto la kufanya mbana, kwa sababu wanapolewa wale wanafanya mambo kinyume na maadili. Mashirikiano yetu sie baina ya shehia na askari jamii na askari polisi, kusema kweli, sababu niseme kusema kweli, kipenzi cha Mungu, mashirikiano tunayo, lakini mwisho umaliziaji tunakuwa hatujui unamalizia vipi, kwa sababu baada ya kupeleka changamoto wanakuja, tunashirikiana, wanawakamata, lakini mwisho wa siku wanarudi. Mimi binafsi yangu kipindi cha nyuma niliwahi kuwakamata na gongo, mimi mwenyewe pamoja na askari wangu shehia na wananchi wangu wa shehia tulikwenda, lakini kipindi hicho ilikuwa ni cha nyuma. Kwa hiyo kwa kupitia hili tunaomba vyombo vyote husika pamoja na kitengo cha madawa ya kulevya ambacho ndicho sasa hivi kilichopewa nafasi kubwa na tayari wameshatuita kuwapa elimu wananchi. Ndani ya shehia yangu wananchi wote tayari wameshapewa elimu kuhusiana na masuala ya madawa ya kulevya ya aina zote. Kwa hiyo mimi naomba kwangu mimi wananchi wote, yeyote atakayeona kiashiria chochote kinachohusiana na madawa ya kulevya atoe taarifa ili tufanye kazi kwa pamoja.
Hatukuishia hapo tu, Mshindo TV ilifanya upekuzi juu ya tuhuma za kwa nini vijana hao na kina mama hao warudi tena katika shughuli zao. Jibu tulilolipata ni kwamba wapo baadhi ya askari wasio waaminifu na uzalendo wa nchi yao huchukua hongo ifikayo 70,000 na kuachilia ikiwa kama ni mkombozi mara baada ya kadhia na kesi zao. Huyu hapa ni kaimu kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja ACP Abubakar Hamisi Ali anaeleza kwa kina na kutoa elimu juu ya tuhuma hizo na njia zipi zitumike ili kuwa na mashirikiano ya pamoja baina ya masheha, polisi na jamii kwa ujumla.
Kumekuwa na kesi mbalimbali zikiripotiwa, hasa hizi za ulevi. Tumekuwa polisi tukifanya operesheni, lakini katika operesheni zetu inabidi tuwashirikishe masheha katika upekuzi wa hasa hizi pombe za kienyeji ambazo kwa mujibu wa sheria haziruhusiwi. Kitu kingine kinacho changamoto iliyopo tu ni kwamba wanapokuwa wamekamatwa watuhumiwa wakifikishwa kituoni, kwa wakati mwingine wanapewa dhamana kwa sababu ya sheria inaruhusu kwa makosa yao kupewa dhamana. Sasa upelelezi unapokuwa unaendelea, mashirikiano kati ya masheha na polisi na jeshi la polisi kidogo kunakuwa kwa baadhi kunakuwa na changamoto, kwani masheha wengi wanaamini kwamba mtuhumiwa akishamfikisha tu kituo cha polisi basi wao wameshamaliza jukumu lao, lakini ukweli ni kwamba inatakiwa wafuatilie hizo kesi kwa sababu wao ndio walinzi wa amani katika maeneo yao, Na inabidi wafuatilie kesi zao zinaendeleaje. Hata kama watuhumiwa watakuwa wamepewa dhamana, mara nyingi kunakuwa na tuhuma tu kwamba labda wametoa pesa wameachiliwa, lakini si kweli. Lakini kama wao watazifuatilia, si rahisi mtu akachukua pesa kwa watuhumiwa, kwa sababu anajua kesi hiyo inafuatiliwa na ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi. Kwa maana hiyo tu basi, labda nitoe wito tu kwa masheha kwamba wanapokuwa kuna kesi wameziripoti, labda zinahitaji ushahidi, na kesi ili ifanikiwe lazima ushahidi. Kesi itapelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka akiridhika kwamba kuna ushahidi wa kutosha, basi anaandaa hati ya mashtaka ili mtuhumiwa afikishwe mahakamani. Sasa anapokuwa mtuhumiwa anatakiwa kufikishwa mahakamani ili kesi ipate mafanikio mahakamani, kinachotakiwa ni ushahidi. Kesi inapokosa ushahidi, unakuta matokeo yake kesi inaondoshwa mahakamani kwa kukosa ushahidi. Kwa hiyo tu wito wangu ni kwamba masheha na wananchi wote kwa ujumla, wanapokuwa na kesi, si hizo tu, hata kesi zao nyinginezo, kikubwa kinachotakiwa ni ushahidi. Hata kama kuna kesi za udhalilishaji, kesi za madawa, kesi hizo za pombe za kienyeji, kikubwa kinachotakiwa mahakamani ni ushahidi. Kesi inaweza ikawa ni nzuri mahakamani, lakini ikaondoshwa mahakamani kwa kukosekana ushahidi. Matokeo yake hapo unakuta jamii sasa inalalamika na kusema kwamba labda watuhumiwa wametoa hongo na wameachiliwa, lakini kumbe tatizo ni elimu ya ushahidi. Kinachotakiwa kwa masheha, viongozi wetu wote na wananchi kwa ujumla, wafike mahakamani kutoa ushahidi ili kesi zipate mafanikio.
Kwa taarifa zaidi, habari, visa na mikasa, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na YouTube kwa jina la Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.